Shangazi yangu, unajua namna ambavyo mimi nakupenda. Wacha nikwambie ukweli. Mjomba huku mjini anahangaika kuliko maelezo. Na hilo kovu ambalo unamuona hapo kapata. Amepigwa. Ametembea na mke wa mtu, wakampiga, amekamatwa humo. Kwa hiyo shangazi, sasa hivi hata kama mjomba ukisema arudi, inabidi ukachunguze afya yake. Sijui kama atakuwa mzima mjomba. Simsemei kwa ubaya, lakini kwa umri wake alipaswa atulie. Kwa hiyo shangazi, kuwa makini. Yawezekana unamlazimisha mjomba aje, ukaja ukajitafutia matatizo. Mjomba ana mambo mengi sana. Mengi sana. Mambo mengine mimi nilikuwa sijui kama mtu akifika uzee anakuwa anafanya mambo kama anayoyafanya mjomba. Manake mjomba ana vituko sijawahi kuona. Sisemi kwamba mimi mwenyewe ni labda ni mwema sana, hapana. Lakini mimi naenda kwa tahadhari shangazi. Hadija, aje aniue. Aniue kabisa. Je, nitawacha wale watoto wangu na nani? Unajua mjomba wako, hata nilivyokutana naye akiwa kijana, alikuwa anahangaika sana. Anahangaika. Wilfred hajawahi kutulia hata kidogo. Na kila wakati nikimwambia atulie, naona hata anisikilizi. Yaani anafanya vitu kama vya watoto wadogo. Wakati mwingine utasikia, yaani anaweka vitu kama vya vijana wadogo. Huyu Wilfred huyu amenitesa sana. Yaani mpaka nikazaa watoto wangu wanne. Nilizaa kwa akili. Kwa sababu nilimwangalia nikaangalia ni mwanaume wa design gani. Nikamwona mwanaume asiyeeleweka. Haeleweki. Yaani ukimwona anatoa macho hivi, utasema mwanaume huyu hapo umepata. Lakini akifungua huo mdomo wake ni vitu vya uongo tu. Vya uongo tu. Haongeagi vitu vya ukweli hata siku moja. Kwa hiyo mwanangu, mimi naelewa. Nilitaka tu akaangalia familia yake. Unajua maisha ni magumu. Lakini wapi, amekataa. Anang'ang'ania mjini. Shangazi, nakuelewa vizuri kabisa. Sasa ulitaka kakusaidie nini? Mimi shangazi, wacha nikwambie. Ila hata mamangu simwambie. Kwa sababu hii pesa sijawahi kumwambia mtu kama niko nayo. Nataka shangazi nikusaidie. Ukifika kule kijijini, unaweza ukaenda kufungua duka. Ikakusaidia wewe na mtoto wako. Huyu mjomba atakusumbua sana shangazi. Na kuna wakati utafika utakosa chochote, kwa sababu nimeshamsisitiza hata afanye kitu chochote. Haeleweki, hana mbele wala nyuma. Maadamu wewe una watoto, una familia. Najua wale watoto wameshakuwa ni wakubwa, ni wa kujitegemea, wengine wana kazi zao. Lakini shangazi, hii itakusaidia wewe. Nenda kaitumie wewe. Najua nikikupa wewe shangazi yangu, utafanya jambo lolote ambalo ni zuri. Na hata huko mbeleni najua nikija kukwama, unaweza ukanisaidia. Na kuamini shangazi yangu kuliko kitu chochote kile. Asante mama. Asante sana. Yaani hapo utakuwa umeniokoa. Yaani umenitoa kwenye shimo. Hata mimi nitaweza kupambana na kupata chochote kile. Na huyu mjomba wako wala hata siwezi kusemezana naye, wala siwezi kupikisana naye kelele. Nitaweza kusimamia maisha yangu. Na hicho ndo kitu ambacho nakitaka. Mwanangu, pambana sana. Ukija ukizeeka kama mimi ukiwa huna hata mia, yaani utaona dunia inavyokuwa ngumu. Kila mtu atakaye kuongelesha, yaani utashikwa na hasira, utatamani hata umpige. Lakini ni nini? Huna hata mia. Pambana, ukiwa na nguvu hivi hivi utaweza hata kumsaidia mama yako na watoto wako. Hata mtu yoyote hatakusumbua. Hata huyo mwanaume hataweza kukuwekea ngwe. Hakuwekea ngwe kwa sababu gani wakati wewe ndo ambaye unawasaidia watoto wako na unajua namna gani ya kujisaidia. Mwanangu, pambana sana. Pigana na haya maisha. Ni magumu. Tena kweli kweli. Kwa sisi ambao tumesha muda wetu, kwa sababu mimi sina nilichobakisha. Hata Mungu akitaka kunichukua sasa hivi ni sawa tu. Sina nilichobakisha kabisa. Kwa hiyo wewe pambana mwanangu. Nashukuru sana kwa hako kamsaada.
Sister, samahani, naomba unipatie dawa ya kifua hapo, kimekuwa kikinisumbua sasa, ni muda kinanisumbua na kupona. Hebu nipatie dawa ya kifua hapo nikaende nikatumie nyumbani, yawezekana ikanisaidia.
Kaka, mimi nikushauri. Nenda hospitali kapime ili waangalie au virus wamekuathiri kiasi gani. Sio tu unajimezea dawa. Kama kinarudi mara kwa mara, yawezekana kuna tatizo ambalo ukishalitambua sasa tunaweza tukatibu hilo tatizo. Mimi naweza nikakupatia dawa ya kifua ikakutibu siku mbili tatu, alafu kikarejea tena. Tutajua tatizo limekuathiri kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi nikushauri tu, Nenda hospitali kwanza, usinunue dawa ovyo ovyo. Yawezekana hata dawa ambayo unatumia sio mahususi kwa ajili ya kutibu kifua ambacho uko nacho. Nenda uje na cheti cha daktari, nitakupatia dawa ambayo itakutibu. Sawa kaka?
Sawa sister, nitakuletea cheti cha daktari, lakini ungenipa kwanza dawa, kwa sababu kinavyonifanya hivi kinanifanya mimi nashindwa kukaa na wana, nashindwa kupiga hadisi na wana, wakati mwingine nawakohoa bana mpaka na jamba. Ni aibu. Mi nimekueleza wewe kwa sababu wewe ni daktari eh? Naamini kwamba umesomea somea vile vitu vya madawa na udaktari, sijui mi sielewi, lakini nimekueleza wewe, ni aibu eh? Nisaidie bwana, nipatie hata kupumzisha kidogo.
Kaka yangu, usifanye utani, nenda kwa daktari kapime. Mimi nakwambia hivyo, kapime. Wakisha kupatia majibu urejee hapa, nitakusaidia. Uwe na siku njema. Hatuna jambo jingine la kuweza kuongea zaidi ya hilo. Peter, nataka tuhame hapa. Najua huyu mama amekusaidia, ni sawa, ni mama yako, lakini mimi nimefikia uamuzi wa kutaka kuhama hapa kwa sababu nimechoka kelele za huyu mama. Hatukai kwa amani, sisi ni familia, tunatakiwa tutengeneze familia. Mama mkwe wakati mwingine hata aniruhusu kuweza kuwa na wewe mume wangu. Tutatengeneza familia lini? Miaka inaenda tu, tumekaa hapa zaidi ya miaka mingapi? Miaka 8, inaenda mwaka wa 10. Halafu unataka nizeeke bila mtoto? Kama unamsikiliza mama yako, mimi Pendo nataka nihame hapa, na wala hata sio kesho, wala hata sio kesho kutwa. Nataka tuame hapa ndani ya miezi 3 nakupatia, ili nisikupatie presha nyingi. Umesikia Peter? Na sitozungumza tena. Yaani sasa hivi nimechafukwa, nimechafukwa kweli kweli. Na mama mkwe nimemwambia kabisa sitaki kunyanyaswa tena. Nimeshamtumikia vya kutosha. Sasa ni zamu yako wewe mume wangu. Sijui unaamuaje kwenye akili yako. Kama unapelekwa kama ng'ombe,
Hebu tulia kwanza. Wewe si ndio ulikuwa unamsifia mama kila wakati nikikwambia twende tuondoke, unasema ni mama yako mkwe, unasema tusiondoke, tutamjaza huzuni. Leo hii kimekupata nini ha? Manake mke wangu umebadilika, hata mi mwenyewe sielewi. Tukitaka kuwa na faraga, mama anaingilia. Nilikwambiaje? Sikiliza nikwambie Pendo, umechelewa sana, mpaka muda huu ndo umekuja kugutuka. Sina pesa ya kuweza kuhama na amaji sasa. Unajua kabisa sijalipwa eh? Ndani ya miezi miwili. Nahamia wapi? Naenda wapi? Na pesa gani eh? Ama wewe tayari umeshajipanga, una pesa ya kuweza kunipatia? Nipatie tuweze kuhama. Wakati nilipokuwa na pesa nilikuwa nakwambia tuame, unakataa. Sasa hivi unanipelekesha. Unafikiri niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza ukiwa unanipelekesha eh? Wewe ndo utakayeamua kunyoa ama kusuka, kwa sababu wewe ndo pia umeniharibia maisha yangu eh?
unasema nini eh? Unataka nikujibu ovyo, si ndio? Useme sina adabu. Mimi nakwambia nataka nihame hapa, nimepachoka. Baba mkwe ndio anatusapoti, lakini mama mkwe hana kitu ambacho anakifanya zaidi ya kutufanya sisi kama watoto wadogo na kutupelekesha. Yaani mimi niamke nianze kumfanyia kazi, ya amekaa amekunja nne kwenye kochi, anakunywa chai ya maziwa na kunywa chai ya rangi yenye sukari kwa mbali, majani ambayo hayajakoza. Bora ukoleze majani ya chai kuliko sukari. Nyinyi mnakula vizuri. Cheki mume wangu ulivyopendeza. Mimi Pendo kama mfanyakazi, kama sina samani. Hakuna mtu ambaye anajali, anataka kujua hata anaendeleaje. Nimeumwa hospitali, ulimwona mamako amekuja? Hakukanyaga. Huyo ni muuaji. Nimesema na ninakwambia, usipohama hapa nitakukokota kwa nguvu, hata tukalale barabarani. Lakini wewe ni mume wangu tena wa ndoa.
Naona mashetani yamepanda tena, yamepanda ya kiwango cha juu kabisa. Sikiliza nikwambie Pendo, muda uliotakiwa kufikiria haukufikiria hivyo. Sasa hivi umekuja na idea hizo, unategemea nikusikilize Peter kwa wakati huu? Ngoja basi nipate pesa, na sijui hiyo pesa naipata lini ili tuweze kuhama, kwa sababu mimi mwenyewe maisha hapa yamenishinda eh? Kila wakati kuingiliwa ingiliwa katika maisha, nami sitaki. Nimesema nataka nisimame kama mume, tujenge familia yetu, lakini wakati mwingine usiwe unaingilia maamuzi yangu nikiwa naamua. Nilikuwa nakuacha tu nikuangalie, nilijua utachoka kwa sababu mama namjua, simsemi vibaya, amenisaidia sana mimi, siwezi kumsema hayo yote, lakini nilijua hamtofikishana pazuri. Haya, nimelisikia wazo lako, La ukichaa uliopanda. Wacha niende kazini, alafu nikirudi unipe mistari vizuri.
Nimesema huyu Pendo anijui vizuri. Yaani anakuja kuniletea mipango katika nyumba yangu. Eti nyumba yangu. Nilibeba tofali nikasaidiana na fundi, alafu anakuja kuniletea ujinga. Nilipaka rangi nikasaidiana na fundi, anakuja kuniletea ujinga. Aniletea ujinga upi? Ataondoka kama takataka zilivyoondoka zile nyingine, Grace na yule takataka mwingine Rose. Acha niletee ujinga huyu Pendo. Mtu mmoja ambaye sijui walivyomchoma ile sindano wameweka huko na akili. Maanake alivyokuja amekuja na moto sana. Sasa hivi angetakuwa amefanya kazi ngapi? Ameamka na kazi ya kupelekana pelekana tu, naona sasa hivi na bwana wake ndo sijui wamejua sasa wameoana. Ha? Wana kazi ya kufatana fatana kama nguruwe. Nakwambia nitawanyosha, nitawanyosha, hawanijui vizuri. Yesu wanacheza na mimi. Labda sio mimi. Labda sio mimi. Watakaa kwenye nyumba ya nani? Ya? He, wataenda huko barabarani, yani wakakaa huko barabarani. Jua liwapige wajue huko nyumbani kulikuwa kuna umuhimu gani. Pumbavu kabisa.
Ha, jamani mwoneni huyu hana haya. Hebu fanya uondoke bwana. Umekuja kufanya nini hapa? Siku zile umeniacha msala Sharifa, nimekaa pale natumbua macho. Kumbe unajua una wanawake wengine ambao unatembea nao, si ndio? Sikiliza nikwambie sasa. Kwa taarifa yako, Sharifa, nimeshapata habari zako. Huna chochote cheche mkubwa we. Kumbe unategemea mpaka uongo ndio uje unionge Sharifa. Ungeleta basi hela za maana. Unaleta hela za kunywa na kula. Sharifa nataka niwe na maisha mazuri. Sharifa nataka nitembelee gari nisipigwe na jua. Sharifa nakaa kwenye daladala, unakuja kuomba hela za kwenye daladala ndo zije zinifanye mimi ning'olewe meno na macho. Sikiliza nikwambie mzee, fanya utoke kwa sababu sikutaki kabisa katika himaya yangu. Mwenda wazimu mkubwa wewe, huna hata haya. He? Huyu mzee vipi jamani? Kama katumwa, ni macho yake vile anavyoitumbua, anavyoigeuza geuza, utasema mtu mzima kweli, kumbe mtu mzima kashata. Kashata yenyewe yapasuka katikati. Hebu fanya utoke bwana.
Usinifukuze hivyo.
Oh, unajua pesa nilikuwa nakuletea wewe, kwa hiyo mimi sina mahali pa kwenda. Mimi nataka wewe uwe mpenzi wangu. Kule tumeshaharibu mboga, tumeshamwaga, tumebaki na ugali, na ugali ndo wewe. Sasa mimi nakutaka wewe unioe mimi, eh? Nikuoe wewe, hivyo. Unajua Sharifa, mimi nimeachana na yule ni kizee sana, nataka mimi niwe na wewe. Alafu mambo ya pesa, si nimeshakwambia mimi kwetu wataleta pesa nyingi sana na nitakupatia wewe mpenzi wangu. Unajua kabisa hakuna mtu mwingine ambaye atazishika hizo pesa zaidi ya wewe. Ndio maana nimekuja leo nije nizungumze na wewe, na sijaenda kwa yule mzee. Yule mzee hata vitu vyake vimeshazeeka, lakini wewe bado damu changa. Nakutaka wewe Sharifa.
We mzee, unataka nikujazie nyuki hapa? Hebu fanya uondoke zako. Eti damchanga, damchanga kitu gani? Damchanga nije ning'olewe meno bila ganzi? Nije nikatwe mpua huu au nitolewe jicho? Utanisaidia nini wewe? Mzee mwenyewe umezeeka kama kitu gani? Yaani sijui hata Sharifa nilitoka na wapi na mzee kama wewe. Sijui nilikotoka na wapi, yaani nilikosa wanaume wote. Kweli nimechoka mpaka nimekuja kutembea na mzee kama wewe. Unajua kuna wakati mwingine najiogopa. Najiuliza nina mapepo, nina mashetani. Ni kitu gani kimepanda kwenye ubongo wangu jamani? Eh? Sharifa hata kama kudanga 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 gani huko? Nimekuja kudangia vizee, kizee kinachokufa. We mzee, sikiliza nikwambie, kwenu wapi? Wapi huko unaponiambia kwenu? Hebu fanya utoke bwana. Mind business zako bwana. Usinifatefate tena ukinikutana mtu wangu. Mtu wangu kasimama tena kasimama kweli kweli. Mzee gani wewe? Takataka tu, uchafu tu.
Hagarabu, hagarabu. Yaani unanipiga mimi, unanipiga mimi Sharifa, baada ya kukupa pesa zote zile umetumia, umekula na kwenu, leo unanipiga. Sawa sana, sawa Sharifa, lakini ipo siku utanikumbuka, utakumbuka mapenzi yetu. Wacha niondoke,